Vipi ndugu yangu?
Kwa sasa hivi nafikiri ni bora wangeachana nao.
Ah, mbona leo pande hizi na kati sijakuzoea huku, leo uko mbali sana. Kumbe unatembeaga?
Ah, mimi nafikiri ni matatizo kutokana na vyama tofauti tofauti. Unajua hivi vyama navyo vinaleta changamoto kubwa sana, lakini pia vinasaidia kwa sababu vinaleta challenge.
Basi sawa, tuachane nayo. Mi kuna swali nataka nikuulize. Ah, wewe katika harakati zako, katika hizi harakati zako hizi, sijajua huwa unafanya harakati gani? Leo nilikuwa ninataka kidogo niambie wewe ni unafanya harakati gani au kazi gani unafanya?
Ah, watu walishangaa sana walivyoniona kwa sababu jue mimi nilishawahi kufa.
Kufa tena? Yaani ulishawahi kufa vipi sasa? Hebu nifafanulie hapo.
Ah, ni siku hiyo tu ndugu zangu wamekuja wakaniambia unatakiwa sasa hivi uanze kufanya kazi, nikamwambia sawa, ndo nikakabidhiwa ile daladala ya nyumbani.
Da, kweli hapa kuna changamoto, ili niliishi limeyumba bila wasiwasi kabisa wala bila shaka. Nadhani mnamuona. Maswali nayomuuliza na majibu anayojibu. Nataka nizikute komenti zenu kule. Ah, nataka nikutakie usiku mwema na nikuage pia.
Mimi nakushauri achana nao kwa sababu wanawake watakurudisha nyuma tu kimaendeleo. Achana nao.
Da, basi sawa, ngoja mimi nikutakie usiku mwema.